Baby,
Yeah.
kama kweli unanipenda, nibusu kwenye unyayo.
Kubusu tu my dear. Hilo ni jambo dogo sana. Umelizika eh?
Babe, my darling, kama na wewe unanipenda basi nibusu unyayo.
Ah, hicho mbona kitu kidogo sana my love.
Thank you.
Challenge accepted. Babe, kama kweli unanipenda, nyonya kidole gumba changu.
Hilo tu mpenzi, kazi ndogo sana hii.
Ah.
Kwenye hii nyumba sipoangalia litakufa jitu, mana mzee hii nyumba kagala KICHECHE kialipa kitu.
Asante baby.
Baby, kama unanipenda na mimi ninyonye dole gumba.
Aya, nyonya sana wewe tukuone. Nyonya upate kansa ya koo. Unaona dole gumba hilo? Hilo linaitwa dole gumba la enzi za ukoloni. Ukilinyonya hilo lazima upate gono la kolomeo.
Baby, eti huwezi kunyonya kidole cha mguu? Ninyonye baby.
Afu baby, achana na wale. Afu mapenzi sio lazima kunyonyana vidole, si ndio?
Uongo, anabadilisha mada, kuna kubadilisha mada hapa. Mada ni ile ile. Kama kweli unampenda, mnyonye kidole gumba. Haya, twende kazi. Mnyonye upate utapia mlo. Nyonya! Eh? Nyonya hapo tukuone.
Mwenye nyumba na mama mwenye nyumba.
Tukubaliane, kama utaamua kuondoka leo na hayo ndiyo maamuzi yako, sitaji kukuona hapa nyumbani. Basi siku ukirudi hapa uwe marehemu tu, maana ndiyo njia pekee ya mimi kukupokea wewe kama mwanangu.
Mume wangu, sio maneno mazuri hayo ya kumwambia mtoto.
Mama Subira, nyamaza. Haya ndio maneno pekee yalobakia, hayo mengine yote tushamwambia. Haya, ondoka, kwenda mwana, kwenda wewe.
Sasa naifanya kazi yangu. Haiwezekani huyu mwanaume anisumbue, achakula chakula changu mimi. Sheikh Hussein, lazima uingie kwenye anga zangu. Haiwezekani, ili bomu mke wako hawezi kutoka, hawezi kutoka, hawezi kutoka. Hey, si kazi ndogo tu, mtoto mdogo sana huyu. Lazima uwe wa kwangu.
Duchu! Mungu wangu. Duchu, wamekufanya nini eh? Hizo lako mkorofi. Basi hapo ushapigana ushakuumiza wenzo, angalia hivyo kuumiza. Jamani, eh. Mungu wangu, hata sijui nafanyaje. Yaani Duchu sijui ukoje. Mungu wangu.
Msaada nakuja. Vipi dokta, naendeleaje?
Jeraha lake sio kubwa sana. Jeraha dogo tu ambalo amelipata kupitia kisu alichochomwa ambacho hakikufika ndani, juu ya tu ya ngozi. Kwa hiyo atakuwa sawa. Maumivu yake hasa ni kwa sababu ya kupigwa. Kabla ya kuondoka naye, naweza mkapitia dawa ya maumivu kisha mkaenda. Ila samani, kwani huyu mgonjwa nani yako?
Kuna nini kwani?
Nataka kujua tu.
Ni mpenzi wangu.
Ni ngumu kuamini maana
Watu wanasemaga hivyo hivyo hatuendani. Hata wewe utasema hivyo hatuendani. Kwa heri.
Mwanangu, nimekuita hapa, kuna jambo nataka tuliongee kwa kweli. Ili jambo ni la muhimu kuhusu Subira, na wewe inapaswa ulielewe.
Ndiyo mzee wangu.
Sisi kama wazazi wake tumeshindwa kumfanya aje kuwa mkeo. Sasa basi, nakuomba kesho kutwa mwanangu njoo hapa ili tukurudishie mahari yako.
Hapana mzee wangu, haina haja ya kurudisha mahari. Mimi bado sijakata tamaa na Subira. Najua atakuja kujua njia sahihi ni ipi. Tumpe muda.
Sifikiri kama itawezekana. Subira hapa ametoka na mabegi yake, huenda kaenda kuishi kwa hiyo chokolaa wake. Huone hapo mwanangu kama utajaribia jina.
Mzee wangu, mimi nafikiri naweza kwenda. Malengo na mipango yangu kama nilivyokuambia. Nishamlipia mahari na siwezi kuichukua. Kwa kufanya hivyo ni kuthibitisha simpendi Subira. Nampenda sana Subira na atakuwa mke wangu. Kwa heri mzee wangu.
Ah, BFF wa mtu huyo.
Ndio mimi huyo.
Kama ninavyojua familia ya mzee Hussein. Bamia na nini shoga?
Hata si familia ya mzee Hussein.
We, usiniambie. Umetoka nyumbani. Unakaa kwa nani?
Kwa Duchu shogangu.
Ha! Wewe utakuwa umeloka. Kwa hiyo umekataa kukaa kwa Arifa, umeenda kukaa kwa Duchu. Ha! Dada unanishinda wewe.
Chao, hebu nipe nazi. Tuongea baadaye mambo mengine.
Haya.
Asante.
Mambo.
Karibu kaka.
Shida yangu mimi pilipili tu, lakini subiri kwanza. Hivi huyu dada aliyetoka hapa unamfahamu? Ameolewa?
Nani? Subira?
Mimi simfahamu, lakini nilitaka kujua tu.
Hajaolewa bado.
Vipi, naweza kupata namba zake?
Hapa hela tu. Hela inaongea, wewe tu. Una shilingi ngapi? Acha maelezo.
Pesa sio tatizo. Nitakupatia 50,000.
Sawa, nipe.
Sina keshi. Utanipa namba zako nikutumie.
Tuma hapo sasa hivi.
Sawa, hamna shida.
Haya, andika hapo 0. Uanze kutuma kwangu kwanza.
Haina shida, haina shida.
Haya.
Sawa, sasa sikiliza, naomba unisaidie hiki kitu. Tafadhali naomba jaribu kuongea naye, mbembeleze angalau apate muda wa kuonana na mimi.
Hilo limeisha kakaangu, wewe kuwa na amani kabisa. Hilo limeisha.
Kuna kitu kitaongezeka.
Haya, karibu tena. Karibu tena. Ila Subira.
Panga pangua.
Dada,
Nakusikiliza.
naona kabisa nakwenda kumpoteza Subira wangu. Sasa nahitaji msaada wako.
Msaada nini wewe?
Wewe wa kiume sema unataka mtaalamu wa kunyoshie mambo.
Ingawa siamini kwenye mambo hayo, ila naomba unisaidie.
Sawa kakaangu, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo jiandae kesho au kesho kutwa twende kwa mtaalamu akakutengenezea huyo Subira yako.
Hata kesho, kesho kutwa ni mbali.
Ah, mapenzi haya. Ah, sawa basi mimi nimekuelewa.
Basi mimi naomba nikuache nielekee kwa rafiki yangu Pius.
Okay, sawa baadaye.
Haya.
Unatakiwa kuondoka hapa. Sikutaki. Tena bora uondoke kabla sijapona. Nikipona nitakuumiza.
Pona kwanza babangu. Kesho atanifukuza na nitaondoka.
Halo? Sawa, nakuja. Ah, udugu wake mie peke yangu mtaani natamba naye.
Umepata nini leo? Mbona nikaribisha hivyo?
Shoga yangu, yani mganga wa mapenzi, yani huyo mganga wako wa mapenzi mie namtaka. Namtaka namtaka tena. Maana dada unapendwa, nyota inang'aa. Nyota inang'aa sio mchezo.
Una maana gani?
Unamkumbuka yule kaka amekuja kununua nazi, alishuka hapa na gari lake mlipishana hapa gengeni kwangu.
Eh, namkumbuka kafanyaje?
Kumpa namba yako tu shoga yangu nikachapwa 50,000. Je, ukimpata je? Nakuwa BFF wa tajiri mjini hapa. Natamba naye shoga yangu.
Yaani chao bwana. Mimi nikajua bwana kuna vitu vya maana kumbe ujinga wako. Sikia mimi sitaki hizo mada. Kama una cha kuniambia bora niondoke.
We tulie, kwani hivi vitu sio vya maana? Kwa hivi havina maana hivi. Mimi nakupa michongo, unachezea bahati ujue wewe Subira. Unachezea bahati shoga yangu wewe. Mjini hapa.
Kwa hiyo bwana shoga yangu.
Kwa havina maana. Utanikumbuka shauri yako.
Arifa, mtaa wenu umebarikiwa. Nimekuja leo na leo leo nimepata mchumba. Bonge ya mtoto. Naamini huyo anafaa kuwa shemeji yako.
Ushaanza mambo yako najua. Pius wewe na kuoa wapi na wapi? Wewe sema umekatamani tu.
Yaani wewe unakariri na kueleza ukweli. Kama katanielewa vizuri, tukaenda sawa. Mimi naweka ndani, maisha yanaendelea. Amini nakwambia.
Ah, kweli safari hii umekuja serious. Mpaka unataka kuweka ndani? Haya, hebu niambie anaitwa nani? Asije kaa dadangu Mwaja.
Wewe bwana wewe. Yaani Mwaja, dada Mwaja mimi nisimjue? Ah, sio kweli.
Haya. Acha maneno, anaitwa nani?
Anaitwa Subira.
Subira?
Panga pangua.